Yesu asifiwe. Karibuni hekaluni mwa Bwana, tusikilize neno kwa ufupi sana. Nadhani hazitapita dakika 15, kwa hiyo naomba usikivu wako tu haraka haraka hapo tumalize, tuendelee na mambo mengine. Naomba tusome Injili ya Luka Mtakatifu sura ile ya pili kuanzia ile aya ya 8. Injili ya Luka Mtakatifu sura ile ya pili kuanzia ile aya ya 8 ni somo ambalo limesomwa na msomaji wetu. Naomba nirudie baadhi ya mistari. Neno la Mungu linasema, na katika nchi ile ile walikuwapo wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukaangalia pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na hii ndiyo ishara kwenu, mtakuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika holi ya kulia ng'ombe. Mara alipokuwapo pamoja na huyo malaika, wingi wa jeshi la mbinguni wakamsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu walioridhia. Sasa katika mwaka fulani, majira kama haya, usiku kama huu, walikuwepo watu kama sisi. Wengine walikuwa baa, wengine walikuwa kwenye vichochoro, wengine walikuwa kwenye mapori, wengine walikuwa kwenye kumbi za starehe, walikuwepo. Kila mmoja alikuwa anazungumza kwa namna yake. Ukisoma vizuri Biblia, Nabii Malaki alikuwa ni nabii wa mwisho kuzungumza. Sasa baada ya Nabii Malaki kuna miaka 400 kama na 30 ambayo imepita pale. Sasa hakuna muujiza ambao Mungu anauachilia, hakuna mtu ambaye anasema na Mungu, hakuna. Watu walikuwa na sali lakini hawakufika kwenye kiwango ambacho Mungu alikuwa anakitaka. Utafuatilia kwenye Warumi sura ya 3 mstari wa 23. Walikuwa na sali lakini hawakufika kwenye kiwango ambacho Mungu alikitaka. Kwa hiyo Mungu alinyamaza kimya miaka 400. Miaka 400. Luka kwenye kitabu chake cha Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 30 ameelezea vizuri. Anasema zamani za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni. Kwa hiyo Mungu akawa amenyamaza miaka 400 na nusu, hakuna anayezungumza naye. Sasa Mungu aliponyamaza, kila mmoja alitenda kivyake. Haki zikapindishwa makanisani, haki ikawa hakuna, kila mmoja akatenda alivyojisikia. Kila mmoja alitenda vibaya, wengine walikuwa na dhambi, wengine walikuwa watoza ushuru, walikuwa wanafanya mambo mbalimbali, wengine walikuwa wazinzi, wanabeba waume za watu. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa na shughuli yake, kila mmoja. Biblia inatueleza kwamba wakati wa sensa, wakati Mariamu na Yusufu wanaenda Galilaya kwa ajili ya kuhesabiwa, wamefika pale, wamekaa siku kadha wa kadha. Sasa imefika muda wa kujifungua, wanaenda kwenye vyumba vya wageni, wanakuta vyumba vimejaa. Kwa nini? Kwa sababu kila mmoja alikuwa na shughuli yake, kila mmoja kuna kitu alichokuwa anafanya, kwa sababu hakuna aliyekuwa anajishughulisha na Mungu. Kwa hiyo wachungaji walikuwa wanajadili vya kwao vya kichungaji, sijui walikuwa wanajadili habari za bosi wao, mimi sijui, Biblia haijaeleza hapa. Wengine walikuwa wanajadili mambo ya mpira, wengine mambo ya maisha, kila mmoja kwa namna yake. Sasa Biblia inaeleza malaika wa Bwana akawatokea. Sasa malaika wa Bwana alipowatokea wachungaji wakahofu, hawajui walichokuwa wanazungumza ni nini. Yamkini walikuwa wanamteta bosi wao, mimi sijui. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa anazungumza kivyake, lakini Biblia inasema alipotokea malaika, usemi ukabadilika nchi nzima, usemi ukabadilika. Malaika akasema, katika mji wa Daudi leo amezaliwa mkombozi ambaye ni Kristo Yesu. Nimewaletea habari ya furaha kwa watu wote. Katika mji wa Daudi leo amezaliwa kwa ajili yenu Kristo Yesu. Biblia inaeleza wachungaji wakatoka pale wakaenda horini wakamkuta Yesu. Walivyomkuta Yesu wakatoka Kuna watu wana appointment huko sasa hivi huko wanasubiri mkesha uso na appointment. Ilikuwa namna hiyo. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa kivyake, mwingine alikuwa anasubiri saa fulani akutane na fulani wake. Lakini malaika alipotokea, habari zikabadilika, mji mzima, dunia nzima, wote wakawa wanajadili jambo moja tu, kwenye mji wa Daudi leo amezaliwa. Kwa hiyo imeenda namna hiyo hadi leo. Ukienda sehemu yoyote, haijalishi baa, ukawauliza leo kuna nini jamani, mbona hadi majira haya makanisa hayajafungwa? Watakwambia tu moja, hujui kwamba kwenye mji wa Daudi kuna Yesu Kristo alizaliwa. Kesho ni Krismasi, kila mmoja atakwambia usiku wa leo Yesu anazaliwa. Amemwandalia mchumba wake kitu fulani kwa sababu Yesu amezaliwa. Utakuta kahaba siku nini? Yesu alipoingia mambo yakabadilika, tabia zikabadilika, mazungumzo yakabadilika. Tulikuwa tumeteswa na dhambi, tulikuwa tumeteswa na mizimu, tulikuwa tumeteswa na watu mbalimbali, tulikuwa tumeteswa na watu wenye vyeo. Sasa Yesu alipozaliwa alianza kufanya mabadiliko kwa watu, na kila alipopita kwa mtu yeyote, na huyo mtu mabadiliko yalitokea. Naomba nimalizie. Biblia inasema kwenye mji wa Yeriko, mahali ambapo Yesu alikuwa hajafika, kulikuwa na mwamba fulani, mtu maarufu aliyekuwa anaitwa Zakayo. Hakuna mtu aliyekuwa mjui Zakayo. Zakayo alitamani kumwona Yesu, lakini Yesu alipoingia, Zakayo akawa sio maarufu tena. Watu wakatana na umaarufu wa Zakayo pamoja na cheo alichokuwa nacho, wote wakaenda kumfuata Yesu. Zakayo naye akasema ni mtu wa namna gani huyu? Na yeye akaenda kumfuata nani? Yesu. Alipoenda kumfuata Yesu, Biblia imeeleza pamoja na jitihada zote alizozitenda, Yesu alipoona jitihada ya Zakayo, Luka sura ya 19 mstari wa 7, angalia pale. Yesu anamwambia Zakayo, shuka, leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Zakayo aliyekuwa na sifa mbaya akampokea Yesu. Alipompokea Yesu akamkaribisha kwake, watu walichozungumza, ameingia kwa mtu mwenye dhambi. Lakini faida ya kwanza tunayoiona kwa Zakayo, faida ya kwanza, Yesu anatangaza habari njema kwa Zakayo. Zakayo alipopokea habari njema, Zakayo akaanza kutangaza na yeye habari njema kwenye mji wa Yeriko, akaanza kutangaza. Biblia inasema akasimama akasema, tazama Bwana, nusu ya mali yangu ninawapa maskini, nusu ya mali yangu. Anawekeza kwenye taifa, anawekeza kwa watu wasiojiweza, kwa vijana. Amezaliwa mkombozi kwa ajili ya kuokoa wanadamu, ameokoa wanadamu na wanadamu wanawaokoa wengine. Ndiyo lengo la kuzaliwa Kristo, na lengo la kuzaliwa Kristo ni sisi tumpokee, atubadilishe, na watu watanena habari zetu, haijalishi wametaka au hawajataka, watanena. Zakayo kukishwa na kupangwa, akatoa mwenyewe akawekeza, lakini jambo la pili akalipa madeni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alipolipa madeni, habari zikageuka tena, wakaanza leo kwenye mji wa Yeriko, yule aliyekuwa mwizi Zakayo, na kuambia amesaidia watu, na kuambia amefanya hiki. Ninachotaka kukisema, haijalishi wewe ni mzinzi, haijalishi wewe ni kahaba, haijalishi wewe ni mlevi, ukimpokea Yesu historia yako inabadilika. Haijalishi watu watasema wamekuzoea, haijalishi ni mwaka uliopita ulitubu lakini ukarudi kuwa mlevi, haijalishi ulifumaniwa, ukimpokea Yesu historia inabadilika na heshima inakuwa zaidi zaidi ya ulivyokuwa mwanzo. Jua kwenye maisha yako ya kiroho, toka tumeanza mwezi wa kwanza, ni vitu gani ulivyokuwa unavitamani kwenye maisha yako? Kuna watu walitamani kuwa viwango fulani, waimbaji wakubwa, lakini wana roho ya kususa. Kuna watu walikuwa walitamani kuwa waimbaji wakubwa, lakini wamekuwa na viburi, Mungu amewashusha. Kuna watu walikuwa wanatamani kuwa watumishi wakubwa, walikuwa wanatamani kuwa watu fulani, lakini leo wameanguka. Ukimpokea Yesu ukakubali azaliwe, haijalishi watu watasemaje, Bwana atakubadilisha, Bwana atakuheshimisha, Bwana atakuinua, Bwana atakutukuza na wewe utamtukuza. Wote mji mzima wakasema leo kwenye mji wa Daudi hakika amezaliwa.
Waliozoea kukuroga wataenda wanaambiana, leo kwenye mji wa fulani tuliyekuwa tumemzoea leo sijui nini kimetokea. Watu wataeneza habari zako. Mkubali Yesu akuheshimishe. Hakuna mtu aliyemkimbilia Mungu kwa uaminifu Mungu akamwaibisha. Mwenyezi Mungu tujalie tuijue neema yako, tusianguke katika dhambi. Wewe ni Baba, wewe ni kiongozi. Tusaidie sisi wenye imani dhaifu ili tuifikie neema yako. Utulinde na mabaya yote, kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.